Nikwambie kitu kimoja na unielewe na uweke akilini. Mimi sio azi yako. Tena siwezi kudate na mtu kama wewe. Na ujiheshimu. Stupid boy.
Ina maana huyu kijana baada ya kumaliza shule na kufeli ameamua kuwa malaya. Da, ona anavyodhalilika. Lakini ni yeye bwana.
Nafurahi kukupata mwalimu. Wewe ndo faraja yangu. Ulipo nipo. Nitakupenda daima.
Usijali Lemi, hata mimi nakupenda pia. Kikubwa tu ufaulu mitihani yako. Kwa sasa focus na mitihani. Ukimaliza shule mimi na wewe tutakuwa mke na mume. Okay?
Sawa.
Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.
Najua ni mwenye bahati sana kupata wewe. Namshukuru Mungu kwa kuniletea, maana nahisi bila wewe ningekuwa nishakufa. Nakupenda sana Frenki.
Nakupenda pia.
Na nikwambie tu kitu, sidhani kama kuna mtu anaweza kutokea kututenganisha mapenzi yetu.
Nafurahi kusikia hivyo. Naomba Mungu iwe hivyo.
Babe. Babe.
Yes. No? Musa? Ina maana umeshindwa kulala kabisa?
Hapana. Ila kila nikikutazama tu najiona mwenye furaha zaidi. Sio siri. I'm happy to be with you, babe.
Oh my God. Thank you, babe. Natakiwa ulale sawa?
Sawa.
It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.
Wewe. Hivi wewe una matatizo gani wewe dada yangu wewe? Eh? Yaani wewe una mikosi, una nuksi, wewe kama umelala na bundi. Wenzako wasoma wote wameolewa, wote wana wanaume zao. Fasheni ana mwanaume wake, eti Fasheni. Nani yule Remi yule ana mwanaume wake. Sijui nani Nukti ana mwanaume wake. Ni wewe tu tunakuchwa kutwa asubuhi na usiku tunabanana hapa hapa tunagombania ugali wa bi mkubwa. Wewe una matatizo gani?
Wewe unaponiambia mimi hivyo wewe umeoa?
Eh.
Umeoa ushakutuletea mwanamke hapo ukatuambia huyu ndio mkwe wenu au huyu ndio wifi yenu, ushakutuambia? Wote tunategemea wewe baba na mama.
Wewe kele mkenge wewe. Wewe vipi wewe? Mimi mtoto wa kiume, yaani mimi hakuna anayenipangia mundani. Wewe ndo wa kike wa kupangiwa. Mimi naweza nikakata miaka 40 30 bila kuoa ni baridi. Ishu kwako wewe, wewe dadangu una mkosi na wewe una nuksi. Yaani una mabalaa dunia wewe. Yaani wewe sio mababu zako waliofariki miaka 4 kuachia mikosi yote wewe. Eh? Wewe. Sasa sikiliza, yaani mimi sitaki kuongea sana nikakausha koo. Eh bwana, hakuna hata hela soda utanipa hela soda kusema nitaenda kushushia. Sasa nisikilize. Huu nakupa mwezi huu mmoja. Tafuta mwanaume, wewe fuata mwanaume yote yule, mwambie nakupenda. Yaani akikukatalia niite, yaani atakupenda kilazima. Unakaja na nuksi nuksi, unakuwa na mikosi, mtoto mzuri, mweupe dada yangu. Mashallah. Lakini jamani, Mungu wewe.
Wewe nimemaliza.
Tuondoke.
Subiri kwanza Frenki. Nashukuru kwa kuniambia unatimiza swala la ndoa kwangu. Maana kwangu hiyo imekuwa ni faraja kubwa sana. Najihisi mtu wa tofauti na nakuwa na furaha kubwa isiyoelezeka. Yaani mpaka sometimes nahisi kama dunia yote nimeibeba mwenyewe. Unajua nini Frenki? Hayo unayoona hapo, kakaangu ni mkali zaidi hata ya huyo. Kwa hiyo usingenistiri kwa hili, ningeendelea kukaa nyumbani, ningepata shida sana. Nashukuru kwa maamuzi yako na naahidi nitakuheshimu zaidi na zaidi.
Usijali kipenzi. Mimi ni wako, wewe ni wangu. Kiufupi nakupenda.
Nakupenda pia.
Twende.
Ndugu zangu, nimewaletea ubuyu. Hivi mnajua kwamba Lemi ameshakuwa na dharau sasa hivi? Maana nilikuwa nipo nyumbani jamani, akapita na ticha. Walikuwa wameshikana mikono, kwani alimsalimia? Tumeonana hivi macho kwa macho. Kanipita shwa, hata kunisalimia na mambo mdada yule. Jamani, ameshakuwa na dharau. Ndio maana nimewafuata ili niwape ubuyu ndugu zangu. Kama kaidiwa kuolewa tu, kashakuwa na dharau. Je, akija kuolewa?
Hebu subiri kwanza mashoga zangu. Hivi ticha ameahidi kumuoa kweli? Maana da, wengine mnapata bahati, lakini kama ticha atamuoa atakuwa amepata mwanaume sahihi, sio wewe Jaki. Mwanaume wako anakupa uhuru, unatoka unaenda kwa madanga, unarudi akuulizi umetoka wapi wala nini.
We tena ukome. Kwa hiyo unaonyesha mimi malaya? Wewe kwanza ndoa yangu inakuhusu nini? Inakuhusu nini ndoa yangu? Naomba usifuate mambo yako. Sijui unanielewa?
Sasa nawe Jaki, kwani uongo eh? Kwani kuna ubaya gani? Yeye kakwambia tu, ila mimi kusema ukweli nafurahia uwepo wako. Eh? Rafiki yangu, hauna dharau, ndio tunachokusemea hapa, si ndio Nukti? Jamani, tuachane na hayo kwanza. Kilicholeta hapa ni tujadili kuhusu Lemi, jinsi gani tutakavyoweza kumkomesha ili mradi akiolewa na mwanaume wake asituletee sisi dharau.
Jamani, kwa sasa hatuna la kufanya, ila tusubiri waolewe, alafu tutajua baada ya kuolewa tutadili naye perpendicular.
Wewe la kufanya lipo. Hapa tunamsubiri aolewe, dada yule anachomoa ndulele. Unajua ndulele wewe?
Hiyo ndio nilikuwa nalisubiri. So yote mpaka aolewe, tutachelewa ndugu yangu.
Dada, dada, samani. Dada, habari.
Safi.
Kwanza nikushukuru kwa kunisikiliza, kwa sababu ni wanawake wachache ambao unaweza ukamuita akakusikiliza kwa wakati huo huo. Nikushukuru kwanza kwa hilo.
Ongea haraka haraka maana nataka niwahi hapo dukani naenda kununua dawa.
Ah, okay, hamna shida. Sema tu ndo hivyo, natembea tu kwa nani, niko natembea kwa miguu, ile itakiwa hata nikupe lift kwenye gari yangu. Unajua, usinione hivi natembea kwa miguu, nina usafiri. Sema tu leo nimeamua nitembee kwa miguu nini hivyo. Na maisha fulani ambayo sio mabaya sana, sio mazuri sana, ila niko sehemu nzuri. Bana, niseme tu lengo la kukusimamisha hapa. Kiukweli mimi nimekupenda sana. Yaani ile tu unatokea pale. Ile tu unatokea pale kwenye kona pale. Ta! Nilivyokuona nikafikiri malaika ameshuka, mwanga ukaangaza macho yangu. Rrr. Yaani nikakuona mrembo mzuri.
Hapo hapo usifike hata mbali. Hivi wewe umejiangalia kwanza ulivyo? Mimi mwenzako yani kakangu, unataka nichekwe?
Na marafiki hivi nyuma yangu wananitizama. Leo hii nitembee na wewe unataka nichekwe? Nizomee mimi mtaa mzima, kila mtu ananicheka, dunia nzima ataweka wapi sura yangu? Samahani tena, na usinitie dhambi kaka. Sasa kabisa.
Nakusikitikia sana kwa sababu huoni umuhimu wangu. Mimi nina pesa, au marafiki zako wana watu wao warefu, wana nini wana nini, lakini hawako na pesa. Mimi nina pesa, na pesa ndio kila kitu hapa.
Kaka, mimi marafiki zangu unawajua mwenyewe. Wanavyojua kumnanga mtu, wanavyojua kumcheka mtu mpaka analia. Mimi leo hii niwe na wewe.
Na wewe usijali, na wewe utawacheka kwa umaskini wao. Wao watakucheka kwa kipi wakati utakuwa mama boss lady? Utashika minuti, watakucheka kwa kipi? Kubali. Unakaa wapi kwani?
Mimi sikai mbali na hapa. Ila kakangu, kwa vile umezungumzia masuala ya manoti, hapo unaweza nikakufikiria.
We.
Ila iwe kweli. So umenipigia sound hapa, mimi nafika huko naanza kufikiria na kuja kupajibu, kumbe mwenyewe unalala chini. Sitaki.
Yaani kwa hilo ondoa shaka mama. Yaani hapo umefika. Pesa hapa zipo.
Haya, kama hivyo basi.
Ili si balaa hili. Yaani kweli dada yangu ndo kumwambia kwamba atafute mwanaume, ndo anaenda kutafuta mwanaume wa namna ile. Yule si kikaragosi wa Kalaba yule. Alafu huyu ndo yule alikuwa anaongea helo yake, hata akajaribu kuficha hata sindano. Hapana. Ili swala haliwezekani. Yaani hapa tutasomana vizuri.
Umeniambia ukae mbali na hapa, si ndio?
Yeah.
Okay, basi itapendeza kama utaniambia ni mitaa gani ili nikikuhitaji niweze kukupata kwa uwepesi, au kama vipi unipe namba ya simu.
Hata usiwazi, sio hata mbali sana. Ni hapo tu pale kuna mama, ukishafika ukishapita hii njia ukinyoka hii, kuna mama kwa nje anauza miogo. Ndio nyumba hiyo hiyo.
Oh, pale juu pale, ukishuka kile kibonde. Wow, napafahamu vizuri.
Basi pale mimi nipo anytime.
Basi sawa, hakuna shida.
Ila uje na gari.
Nitakuja nalo, usijali, hicho tu.
Haya.
Nakupenda.
Vipi?
Unamkumbuka huyu kijana?
Ndio namkumbuka.
Ni nani?
Si tulimaliza naye shule.
Okay. Una namba yake? Mnawasiliana?
Labda tukikutana tu tunasalimiana basi.
Sasa kuanzia sasa hivi tunavyozungumza, kama una namba yake naomba uifute. Na pia ukikutana naye sehemu yoyote ile akakusimamisha, please chonde chonde usizungumze naye,
Kwa nini? Mbona kama sielewi?
kwa sababu
Nimefurahi sana baby leo kuja nyumbani. Na kwa jinsi ninavyokupenda, sipendi kabisa nikukwaze. Na leo tutakuwa wote, siti baby? Usiwe na wasiwasi, kwa sababu wewe ndio chaguo langu. Hisia zangu zote zipo juu yako. Kwa yule sio type yangu. Kwa hiyo ondoa mashaka, mimi ni wako siku zote. Niambie, unataka tuanze kipi baby?
usizungumze naye chonde. Okay?
Okay, nimekuelewa.
Tuondoke.
Karibu.
Asante. Vipi?
Safi.
Wewe mama.
Kwema. Karibu ndani.
Asante.
Mbona umechelewa kufungua mlango? Ulikuwa na nani ndani?
Mume wangu, na maana uniamini, tushafikia stage hiyo, si ndio?
Mimi sina maana hiyo. Lakini naomba unijibu, ulikuwa na nani ndani? Jacqueline, sina masiara nawe hata siku moja. Nijibu, ulikuwa nani ndani?
Bwana mume wangu, useme hivyo, unajua unanikwaza. Kwanza tuende ndani, maana toka asubuhi umeondoka afu sija nimekumisi.
Mimi sipendi bwana uongo wako, hapo sio muongo. Unajua nilikuwa na hofu sana, unajua na mtu ndani. Tatu ndani. Tangulia sasa.
Pato! Njoo, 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 njoo.
Dada.
Pato, sitaki kuamini ninachokiona mbele ya macho yangu. Ina maana baada ya kumaliza shule ndio mama ujihusishe na vitu vya hovyo. Humu ndani ulipokuwa unaingia kuna wezi, kuna wacheza kamari, kuna matapeli, kiufupi kuna wakabaji.
Lakini dada, mbona unavyozungumza ni tofauti kabisa? Iko hivi, mimi nina rafiki yangu ambaye rafiki yangu ana pacha yake. Na huyo pacha yake ndio mwenye tabia hizo ambazo unazizungumza wewe. Kwa hiyo sisi tupo katika harakati ya kumrekebisha yule ndugu yetu. Na sio hivyo unavyodhani dada, ni tofauti kabisa.
Kama ni hivyo nakupongeza, na kama sio hivyo naomba uache haraka iwezekanavyo.
Amna dada, usiwe na wasiwasi, kila kitu kipo sawa.
Sawa mdogo wangu. Vipi kuhusu mziki? Umeacha?
Unajua kabisa dada, kama mziki ndo karia yangu na siwezi nikaacha kwa sababu naamini one day mziki utakuja kunifanya niwe mbali zaidi. Kwa hiyo siwezi kuacha kabisa.
Nafurahi sana mdogo wangu kama unaelewa hilo. Siku zote usije ukaacha kufukuzia malengo yako na ndoto zako. Pambana mpaka hatua ya mwisho. Ngoja mimi niwe nyumbani.
Okay, lakini subiri, umekuja na shemeji ama?
Hapana.
Sijaja naye, tumeshaachana.
Kwa nini?
Ngoja niwahi nyumbani, ukifika nyumbani tutaongea.
Kuwa.
Naam.
Kwa hiyo vipi huko ndani umewapata au?
Hapana, hamna mtu. Naona tayari washaenda kwenye harakati zao za wizi.
Unajua nini rafiki yangu?
Ya.
Huyu mdogo wako inaonekana sio la kufa. Yaani asikii dawa. Na kama ameshafikia hatua hiyo, ina maana haogopi wala hahofii kufa. Sasa mimi naona tuachane naye tu na tuendelee na shughuli zetu zingine.
Yule ni ndugu yangu. Na sio ndugu yangu tu, ni pacha yangu pia. Kwa hiyo ukisema tuachane naye, ya kumkuta yamkute, mimi siwezi kufanya hivyo. Nitapambana, nitahakikisha mpaka atakaa sawa. Mizani nipo hai, naamini kila kitu kitakaa sawa. Labda nife. Na kama rafiki yangu umechoka, basi mimi nitahakikisha nalipambania hili swala.
Okay, sawa. Siwezi nikakuacha rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu wa kitambo sana. Tuko pamoja kwa kila namna. Tutahakikisha hili swala tunalipambania kwa pamoja mpaka kila kitu kikae sawa. Kwa hiyo tuko pamoja rafiki yangu.
Hapo nimekuelewa.
Basi tuone tukaangalia jinsi gani ya kufanya.
Haina shida, tuondoke.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Yaani nikiwa na wewe nasahau kabisa kama nimeolewa, afu nasahau kabisa kama mimi nina mume wangu. Kwa sababu wewe ndo yani umeshika nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu kupita hata mume wangu. Alafu vile vile yani sio nikwambie nakupenda sana kushinda hata yule mwanaume. So hanipi uhuru, hanipi nafasi kwenye jambo lolote lile. Kwa hiyo unakuta nikiwa na yeye na enjoy kuliko hata nikiwa na yeye.
Usijali baby. Wewe ndio nyonga mkali aini. Kwa hiyo nitajitahidi sana haya ambayo naongea iwe zaidi ya haya. Kwa hiyo yaani naomba tu ujiamini, nitakupenda kuliko unavyofikiria wewe. Mimi nadhani itafika muda hata wewe mwenyewe utaanza kuona kama vile tumechelewa tu kukutana mimi naye. Na wasiwasi wangu mkubwa, wewe ni mke wa mtu. Afu kizingatia mimi geto sina maziwa. Naomba sana mume asije akajua. Maana akijua afu yule pale ni rafiki yangu, kwa mambo yatakuwa mengi sana.
Sawa, usijali. Mimi nachojua tunakupenda.
Nakupenda pia.
Ina maana huyu kijana bado anaendelea kutembea na wake za watu. Hivi ana jini mahaba? Mbona yuko hivyo? Haridhiki tu. Huyu litamkuta jambo. Tena sitaki anione. Acha nirudi nilikotoka. Na huyu si ndio yule mke wa Rahasa? Ina maana Rahasa hajui kwamba huyu jamaa anamuibia demu wake.
Mwalimu, najua nimekukosea sana, lakini kweli nakuomba unisaidie please. Kuna nini? Mle ndani sio kwema. Kuna mwanamke ana jinsia mbili na nimeacha nguo zangu mle ndani. Kwa hiyo naomba unisaidie, maana kwa hivi nilivyo uchi nitadhalilika. Ukinisaidia hapo ndo tutaongea zaidi.
Mwanamke ana jinsia mbili.
Ndio.
Umekutana naye vipi?
Wewe utaniweza? Unavyo nakupenda sijui nini utanipelekea moto, utaniweza mimi?
Sasa mimi nikushindwe kwa kipi labda?
Mwenzio na jinsia mbili.
Yaani una masiara kweli. Wewe kama una jinsia mbili, basi mimi nitakuja na jinsia nne.
Oh, wewe una nne. Sawa, mimi nimekubali.
Basi sawa, twende sasa hivi.
Sasa hivi unataka?
Eh.
Sawa, twende.
Ah, okay. Sasa sikia. Na hata nikikuacha hapo utaendelea kudhalilika. Hebu twende nikufiche pale, twende. Jamani, naomba mnisamehe kwa kuingia, najua hatufahamiani. Kwa majina naitwa Frenki. Naishi sio mbali na hapa mnapoishi ninyi. Nilivyokuwa nimefika hapo njiani, kuna kijana katoka humu ndani akiwa amevaa boxer na ameniambia alikuwa na mdada mmoja. Cha kustaajabu, nimeingia nimewakuta wadada wawili na sijui alikuwa na nani. Tafadhali.
Ni kweli yule kijana ametoka humu ndani, na mara nyingi alikuwa anataka kimahusiano, lakini nilimkataa na nikamwambia sio hadhi yangu na siwezi kudate na mtu kama yeye. Alikuwa hanielewi na hakutaka kunielewa. Hivyo basi nikamshirikisha dada yangu, nikamwambia kila kitu kinachoendelea baina yangu mimi na yule kijana kunisumbua. Alichokutana nacho nadhani amejifunza.
Ina maana humu ndani alikuwa na wewe, alikuwa na huyu.
Alikuwa na dada yangu.
Huyu hapo.
Yeah.
Huyu ndo ana jinsia.
Oh, ashakwambia eh? Ni mimi.
Ameniambia kwamba una jinsia mbili.
Ndio, au unataka kuona?
Haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love.